Tumekosa nafasi nyingi sana, lakini mwalimu kalifanyia kazi hilo. Nadhani leo tunaenda kufanya mazoezi kuweza kufanyia kazi jinsi ya ufungaji, tuweze kupata magoli mengi zaidi. Nadhani mpaka tarehe mchezo wa marudiano hicho kitu kitakuwa kitajitokeza tena, naweza kupata magoli mengi zaidi.
Yaani kwamba tunataka kufahamu, maana wengi mengi yalizungumzwa kwamba mmecheza chini ya kiwango. Yaani ilipelekea nini nyinyi kucheza chini ya kiwango?
Hamna, nadhani wachezaji wengi sana kutoka timu ya taifa, uchovu wa safari na mechi, baadhi wengine wacheza mechi, kwa hiyo na safari kutoka safari mpaka kufika pale na hajakuwa na muda mwingi sana wa kutrain, na pia ni hali ya hewa kule kwa tofauti na huku kwetu. Nadhani ndio kitu ambacho kimechangia mpaka tumeweza chini ya kiwango, lakini si haba tumeweza kupambana kuweza kupata ushindi.
Bakari, kwa namna ambavyo msimu uliopita kwa mna shida idadi kubwa ya mabao, kwa msikia rais wenu wa Yanga akasema kwa kuwa mlikuwa mkishinda idadi kubwa ya mabao, kila mechi ilikuwa ni fainali kwenu, kwa namna ambavyo watu wengi wanakuja kusimamia kwanza usifungwe goli nyingi na Young Africans, lakini pia unahitaji kupata matokeo kwenye msimu huu. Unakiona iko kitu mlichokifanya mwaka jana kuendelea mwendelezo wake?
Kinaweza kikawepo au kikaendelea, lakini ligi ndio inaanza. Nimeweza mchezo mmoja tu wa kwanza nadhani wa ligi la timu bado haijachanganya vizuri, japokuwa tunaweza jua wale wamebaki, lakini na imani mwalimu ataifanyia kazi hilo swali. Shaliona tatizo lipo sehemu gani, kwa mazoezi kila siku kujifanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa.
Bakari, kwa miaka mingi umekuwa ukitumika sehemu ya mabeki wawili wakati, lakini kwa miaka hivi karibuni system zinabadilika na umekuwa ukicheza kati ya mabeki watatu wakati. Kuna ugumu kiasi gani kwenye namna hii ya uchezaji?
Hamna, maana formation yote mimi nishacheza mabeki wawili, mabeki watatu. Kwa hiyo mwalimu anategemea na plani ya mechi siku hiyo kwamba aanze na mabeki wangapi. Kwa hiyo tunafuata maelekezo kutokana na maelekezo ya mwalimu na mazoezi kufanyia kazi, basi kila mechi mimi nikicheza na wenzangu pale tunaelewana vizuri tu nadhani.
Bakari, ukitazama kikosi chako cha Young Africans kwa msimu uliopita na msimu huu, unakitazamaje? Unaona kuna utofauti gani na unafikiri kwamba inawezekana mkafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita?
Kikosi changu cha msimu huu nadhani kimeongezeka wachezaji wengi sana wazuri. Hata mwalimu inampa ugumu sometimes kupanga kikosi. Lakini kama mwalimu anajitahidi kuweka mipango yake vizuri na kuweza kupanga kikosi, kutegemea na game jinsi inaenda kucheza. Lakini timu inaweza ikawa nzuri, lakini kama hivyo sipate matokeo watu wanaotarajia zaidi. Kwa hiyo hicho kwa sisi wachezaji tunakiona na mwalimu naye anakiona, nadhani talifanyia kazi kuweza kuwa kubwa kikosi chetu.
Asante. Na maswali mawili. Swali la kwanza ni ukicheza mara nyingi wanakufananisha na mchezaji wa Manchester United Harry Maguire.
Sawa.
Kwanza hii kwako inakuathiri vipi kisaikolojia unapocheza? Lakini pia
Rudia tena swali, sorry.
kwamba mara nyingi akicheza wanamfananisha na beki wa Manchester United Harry Maguire kwamba muda wote unaweza ukaichomesha timu yako ya Young Africans. Inakuathiri vipi kisaikolojia? Lakini swali lingine ambalo natamani kujua ni unapata ugumu gani unapokuwa nahodha kwenye timu yenye wachezaji wengi ambao inawezekana ni maarufu zaidi kuliko timu yoyote Tanzania?
Jibu swali la pili, hilo la kwanza hajawataja wanaosema. Kwa hiyo hajawataja, hajasema mimi au watu fulani.
Lakini
Ni nani?
swali, mashabiki.
Ni nani wanasema hivyo? Mashabiki? Sio kweli. Endelea na swali la pili. Endelea na swali. Endelea na swali la pili.
Kuwa nahodha katika kikosi ni wachezaji wenye majina au watu maarufu. Uongozi ni sifa ya mtu au ni muonekano wa mtu katika timu au sehemu yoyote ile. Kwa hiyo mimi sifa yangu tokea ninapocheza mpira huwa mimi ni kiongozi. Haijulikani kwamba mtu kanizidi kwa umri, kanizidi kwa labda kwa umaarufu, lakini ninapokuwa uwanjani kazi yangu mimi kama kiongozi kuhakikisha katika timu yote inakwenda vile anavyotaka mwalimu, na sisi wenyewe kupambana, kuwaelimisha wenzangu kuweza kupambana ili tuweze kupata matokeo. Katika timu hakuna, tukiingia katika kucheza mpira hakuna kitu chochote za kuambiana zaidi ya kupata matokeo. Yaani ucheze vizuri, ucheze vizuri, sisi kwetu sisi ni ushindi tu. Kwa hiyo wote lazima mimi wanisikilize mimi, kwa sababu mimi ndio kiongozi wao nichaguliwa na kiongozi katika timu pale.
BAKARI MWAMNYETO. Kuna jambo nataka nifahamu kidogo ukiwa kama mchezaji wa timu ya Yanga. Na miongoni mwa timu bora Tanzania, Yanga imo.
Ndio.
Na kama ulivyosema kwamba kuna ugumu mkubwa sana Wa mwalimu pamoja na kikosi. Ya, lakini nadhani kwamba siku zote mchezaji tunaamini ni mzuri yule ambaye anaanzia first level.
Ndio.
Nilijaribu kufuatilia msimu uliopita, angalau kuna wakati ulikuwa unatokea bench unaingia. Hii tafsiri yake ni kwamba pengine ubora ulishuka.
Ndio.
Na msimu umeanza na mechi kadhaa amecheza ligi kuu na amecheza mechi za kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo kama mchezaji labda jinsi unavyoona kwa msimu huu, tunamtarajia Mwamnyeto yule wa kipindi kile ambaye alikuwa anaanza kila mechi, au bado tutaendelea kuona kwamba kutokea benchi kutokana na mpango wa mwalimu?
Katika timu, katika kuanza na kutokea benchi, hilo ni jukumu la mwalimu. Unaweza ukawa vizuri mazoezini, hata sio wachezaji ukakuona kwamba vizuri mazoezini, lakini mwalimu akaamua akupange wewe au ampange mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kuanzia katika kikosi cha kwanza ni mapendekezo ya mwalimu. Kwa mimi binafsi nikaona kwamba wewe unafaa kuwa first 11, lakini mwalimu akasema hapana, kwa mfumo wangu naenda kucheza, yule anafaa kuwa first 11. Kwa hiyo shida kwamba kwa wachezaji ni kuweza kutrain vizuri kila siku na kuwa na utulivu wa akili na mwili, ili unapopata nafasi umuonyeshe mwalimu kwamba mimi pia naweza pia kuanza katika kikosi cha kwanza.
Swali la mwisho Bakari atahamia kule kule, alafu hapa anakuja Azizi. Swali la mwisho. Kuna ambaye hajauliza kabisa? Hamna. Haya, maliza, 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 maliza.
Kapteni, kwanza pia hongera, kucheza kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Yanga na kwenda baada ya Cannavaro huenda wewe ndio kapteni amefanikiwa zaidi.
Asante.
Kumekuwa na hakuna siasa, kuna wakati inapanda, kuna wakati inarudi. Wakati uliingia kwenye matatizo ya kufiwa na pia. Nini tatizo ni nini? Hii ups and down ambayo unakutana nayo. Hilo swala la kwanza. Lakini swala langu la pili, ilikuathiri kwa namna moja ama nyingine ofa ya Simba Sports?
Kucheza na kushuka ni kawaida kwa mchezaji, maana nimetumika kwa muda mwingi na kipindi kifupi sana, timu ya taifa, timu ya Yanga, na kutoka huko muda mwingi wa kupumzika kwa sijapata. Ndio maana sasa mtaka mwili pia unachoka na unakuwa na mawazo tofauti, kama vile unapata matatizo. Kwa hiyo unaweza ukapanda na kwa mchezaji na unaweza ukashuka. Kwa hiyo kwa mmoja inaathiri sana kwamba labda sipati nafasi, naweza kuingia unyonge, naweza kufanya mazoezi vizuri, hapana. Ni kitu ambacho kwamba alikuwa napata ushauri kwa watu, kwa nini kitu hiki hakiendi vizuri, hichi kinakwenda vizuri. Kwa hiyo nasikiliza mashauri ya watu na nafanyia kazi mazuri, mabaya nayaacha, ndio mpaka sasa hivi naweza ku maintain mpaka sasa hivi.
Swala langu la pili, ofa ya Simba Sports kushikisha kidogo, yani kuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Hamna ofa, hamna ofa, hilo ni asiri. Mimi mchezaji wa Yanga na nilikuwa nipo hapa, simaliza mkataba, nimaliza mkataba wangu na niliongea na viongozi wangu vizuri. Kwa hiyo ile ofa ya Simba haijaanza kuniathiri na haiwezi kuniathiri. Mimi ni mchezaji, natafuta maisha. Kwa hiyo sehemu ambayo unapoona unafaa naweza kufanya kazi.